Oh yeah, it is another good time. Msikilizaji na mtazamaji wa Muyo TV, ni saba zenye nguvu, saba zenye ujazo, saba konki. Upo na mimi Bro Musa. Ninakuletea leo sababu saba kwa nini wenye akili nyingi darasani wanakuwa na maisha ya kawaida au wanafeli kabisa maisha ya mtaani. Huu ni ukweli usiopingika kwamba kufaulu mitihani shuleni sio kufaulu maisha. Kuwa na vyeti vizuri haina maana kwamba utakuwa na maisha mazuri. Kwa nini? Hawa majinius hivi ni kwa nini darasani wengi wao hawafanikiwi? Najaribu kujiuliza kwa nini hawa majinius wengi ambao darasani walikuwa wanaongoza wengi wao hawafanikiwi sana kimaisha? Sababu ya kwanza, hawashauriki. Umshauri wewe ni nani? Wakati darasani alikuwa anakuzidi akili. Tabia hii inawafanya watu wajitenge nao, au wawaache hata kama wanaona jambo fulani analofanya sio sahihi. Anaona kabisa mtu kwamba unaenda kufeli hii project unaifanya, lakini kwa sababu anajua ushauriki anakuacha. Na hao magenius mara nyingi hawapokei ushauri kwa sababu wanaona mawazo yao ni bora kuliko ya wengine, au wanadhani maisha ya mtaani yanahitaji uchoyo wa maarifa na kujitegemea, kama vile enzi zile tuko kwenye mtihani unajifungia, jirani yako unaziba asiangalie majibu ya mtihani wako ili ufaulu uwe wa kwanza. Wewe na msimamizi tu. Kumbe maisha ni tofauti. Maisha ni kushirikishana fursa, kushirikishana kwamba bwana, kuna jambo hili ukifanya unatoboa, ukifanya hili unafanikiwa. Sababu ya pili, wengi wana madharau. Aise, unajua watu wengi ambao walikuwa wanaongoza darasani wana akili sana, wanapowatazama wengine wanaona kama ni vilaza. Matokeo yake ni nini? Wanajitenga mbali na wale watu ambao wanaona vilaza, wasijue wale vilaza kwenye maisha wao wamesha test vitu vingi, kwa sababu mtu anapojua mimi sina uwezo mkubwa wa kiakili, kwa hiyo chochote anachokutana kwa maisha anajaribu, anajaribu, mwisho wa siku unakuta ametoboa. Lakini huyu mwenye akili nyingi, nadharau, hamna, huyu ataniambia nini? Na tabia hii inawafanya wasipokee mawazo mazuri na watu wenye uzoefu. Kwa mfano uzoefu wa biashara hawezi kuwasogelea kwa sababu wanajiona kwamba unaweza kukubaliana na mimi kwamba umkute mfanyabiashara mkubwa lakini hajasoma, ana uwezo wa kujifeel inferior hata kwa kijana ambaye amesoma na masters and degree zake lakini hana pesa. Kwa nini? Kwa sababu ya ile kasumba iliyojengeka. Sababu ya tatu, wengi wao hawapendi kukosolewa. Hii ni tabia ambayo inawafanya watekeleze miradi au mipango mingi ya hasara. Ana plan 1 2 3, mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 4 nitafanya hivi, ndani ya mwaka huu nimehakikisha nimefanya mradi 1 2 3. Anaandika proposal yake, anaona iko sahihi kabisa. Na kwa sababu alishazoea kuwa wa kwanza darasani, wa pili, wa tatu, anaona hakuna mtu anaweza akakosoa hichi kitu. Hakuna mtu anaweza akaweka kitu cha ziada katika hii programu yangu. Anaanza kuimplement program bila mawazo ya watu wengine. Mwisho wa siku anaingia kwenye mipango mingi ya hasara. Au sio bwana? Kwa hiyo wao wanaamini kila wazo lake ni sahihi na hiyo hakuna mtu anaweza akalikosoa. This is a big problem. Hata kiongozi, mkimpata kiongozi wa sekta yoyote ambaye alikuwa ana akili sana darasani, asipojua kwamba kuna wengine hawakuwa wana akili sana darasani lakini wana mawazo mazuri, lazima mtakutana na tatizo hili. Utakuta apokee ushauri, ni mtu ambaye ukimkosoa hataki kukosolewa na ana madharau, mwisho wa siku anapewa mzigo peke yake, haya move. Lakini anakuta kila programu anayofanya inafeli, kila project anayofanya anafeli. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokupenda kukosolewa, kutokupenda kupewa mawazo mbadala. Sababu ya nne, overconfidence au kujiamini kupita kiasi. Yes, watu wengi waliofaulu sana darasani wanajiamini kupita kiasi. Na watu hao kwa sababu vile wanajiamini wanadhani maisha yanawafuata, kumbe wao inabidi wafuate maisha. Hujanielewa nachoongea? Namaanisha hivi, kwenye maisha kuna kanuni inasema hivi, power is taken not given. Kwa hiyo sasa hawa wenye akili sana darasani wamezoea kwamba wanateuliwa, wewe fulani una akili sana, Deo hebu kaa hapa. Francis Kaa kwenye nafasi hii, wewe unatufaa kwenye mradi huu, uwe kiongozi, uwe director, hivi kuteuliwa. Lakini sasa kumbe kwenye maisha inakuwa tofauti. Ukiingia mtaani maisha hayakuteui, ni wewe unapambana. Kwa kule kujikubali kupita kiasi kunasababisha mtu anabweteka, anasubiri fursa zimfuate. Kumbe yeye ndio alitakiwa kufanya nini? Kuzifuata fursa. Sababu ya tano, wanafanya project nyingi au miradi mingi kwa wakati mmoja. Hili ni tatizo kubwa nimeona katika research zangu. Watu wengi ambao ni bright darasani hawakai na project moja kwa muda wa kutosha. Sio wavumilivu kuona biashara moja ikiumba na kuendelea nayo kukomalia hadi istawi. Ikiumba tu unakuta anatafuta biashara nyingine. Project moja ikiumba anaahirisha, anaanza nyingine. Kwa hiyo unakuta hii ina waste time ya yeye kuwa successful. Na kwa kuwa wanaamini wana akili nyingi, basi wanaamini wana uwezo wa kuendesha miradi mingi au biashara nyingi kwa wakati mmoja. Kumbe walipaswa kushika jambo moja au mambo mawili au biashara mbili tu na kuelekeza nguvu ili kuona matokeo makubwa zaidi ndani ya program chache. Sababu ya sita, wengi wao hawawezi kusimamia miradi. Watu wengi ambao ni bright darasani wanaweza kuplan, ni very creative ila issue ipo kwenye kuexecute the plan, kutekeleza. Sasa wako very poor, yani hapo wanafeli. Na kwa bahati mbaya wakiplani mradi hawaamini kama mtu mwingine ana uwezo wa kuwa na mawazo bora ya kuongezea au kwamba anaweza akasimamia ule mradi. Mwisho wa siku huyu genius anajikuta yupo kwenye msongamano wa kutekeleza kila kitu, kuanzia hatua ya kwanza yeye, hatua ya pili yeye, hatua ya tatu yeye, hapo hapo kumbuka na program nyingi. Kwa hiyo anakuwa na mzigo mzito, mwisho wa siku anachoka sana na mwisho hafanikiwi kabisa, anakuwa au ana mafanikio madogo mno. Sababu ya saba, majinius wengi ni waoga wa hasara. Yaani namaanisha hivi, hawana uthubutu. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa kufeli. Wanawaza hivi, jamii inanionaje? Kwa hiyo nikifeli project itanifikiriaje? Watanionaje? Wataniona mimi kilaza. Wasijue kwamba katika maisha kufeli au kuanguka ndio kujifunza. Na yote ambaye wazungu wanasema practice makes perfect. Maana mtu anayefanya mara kwa mara ndio anayeimarika na kuwa bora. Hebu mwangalie mtu yule ambaye darasa la saba alifeli akaanza biashara, na hii kijana ambaye amemaliza chuo kikuu hakuwa anafanya biashara. What happens? Yule mtu wa kwanza ambaye hakwenda shule, alichofanya ni kupractice, akaanguka kibiashara, akainuka tena, akafanya 1 2 3, akajiimarisha bila woga. Anapofeli anakaza, anaongeza persistence, anaongeza creativity katika level yake ile ile, kwa sababu hajiamini kwamba yeye ana akili sana. Kwa hiyo lolote linalokuja mbele yake anajaribu kuwa mthubutu, anasikiliza ushauri. Sasa huyu genius inachotokea ni kwamba yeye anawaza nikikosea tu, na kama alishaikosea mara moja basi anakata tamaa. Kwa hiyo mwisho wa siku ile hofu ya hasara inamfanya awe na maisha ya kawaida tu, na ndio maana watu wengi magenius wanaweza kuwa ma good performers katika sekta za kuajiriwa zaidi, sio kuliko zile za kujiajiri wenyewe. Asante sana msikilizaji, pata nafasi tena, endelea kufuatilia hizi saba zenye nguvu ili uendelee kunufaika. Ciao, see you next time.